Majengo yote yanayojengwa, iwe shule imepelekewa milioni 20 au choo kilichopelekewa milioni 1 na laki 1, kisianze ujenzi kama hakuna fursa za wananchi. Yaani kama hakuna mawe, hakuna mchanga, hakuna kokoto, hakuna tofali, jengo lisianze. Huu ni upotoshaji mkubwa, sio kweli. Yaani huo ni wizi kama wizi mwingine, hamna maneno mengine tunaweza kusema. Amesema vizuri hapa Mheshimiwa mbunge wa Ileje ambao naibu waziri wa ujenzi. Yaani serikali tukipeleka milioni 20 hata mwananchi hajaleta chochote, darasa linatakiwa liishe, tena lina tiles, lina gypsum na lina madawati yanayohitajika kwenye darasa hilo. Sasa kuna baadhi za wilaya watumishi wanawaibia wananchi, maana hiyo wanakuibia wananchi, zile nguvu za wananchi wanazoleta, zile hela wanaweka mifukoni mwao, alafu darasa linatakiwa liishe vile vile kwa milioni 20. Nitoe wito na maelekezo, ni marufuku mahali popote nguvu za wananchi zinapotumika tuzione. Yaani kama darasa milioni 20, kama wamechanga milioni 5, tuone kitu cha ziada cha milioni 5. Ni imani ya serikali. Tuliweka force account kwa sababu moja, tutoe ajira sehemu husika, lakini pili ni kupunguza matumizi. Ndugu zangu, ndugu mwenyekiti, tunapopeleka darasa la milioni 20 kwa kutumia force accounts, tulitarajia darasa lile lijengwe kwa milioni 15, 16, 14, ndiyo maana yake. Lakini unakuta darasa umepeleka milioni 20, darasa halishi, nguvu za wananchi imetumika. Maana gani? Kuna umuhimu gani wa kutumia force account? Kwa sababu hiyo milioni 20 hata ukimpa mkandarasi na anapata faida na darasa linakwisha. Na mbaya zaidi, mengine yanajengwa chini ya kiwango. Sasa hata lengo la serikali la kusema tukatoe ajira halipo, tukapunguze matumizi hayaonekani. Kwa hiyo wakuu wa wilaya mpo hapo, tembeeni huko. Wakuu wa wilaya, kazi zetu sio kukaa ofisini, nendeni kwenye maeneo yenu, hakikisheni darasa lolote, jengo lolote limejengwa chini ya kiwango na hela tumepeleka yote full, usitake maelezo yoyote. Yaani unalala na huyo mtu mbele. Kwa hiyo mkurugenzi wa Ileje, kafute hiyo kauli ya mliowapa huko walimu kwamba tunapopeleka hela za serikali kwamba halipaswi kuanza mradi mpaka nguvu za wananchi zipatikane, sio sahihi. Wananchi tunahitaji wachangie, yani kwa sababu ya kuonyesha ile shule ni ya kwao, ni ownership, lakini kwa sababu tunataka wachangie, ni mahitaji ni makubwa. Kwa hiyo tukipeleka milioni 20 ni wananchi wakichangia, tunategemea tujenge madarasa mawili, sio moja. Lakini sio kwamba lisimame kwa sababu wananchi hawajaleta fursa. Kwa hiyo mkapite huko wilaya mkateme hiyo sumu, mkawatemeshe walimu wote, kwa sababu mwalimu alikuwa anaongea kwa kujiamini, kwa sababu ameambiwa na bosi wake, huo ndio utaratibu. Ndio maana mwenyekiti hapa anasema alikuwa anabishana naye, alikuwa anaongea anaona kwamba ni tumeitwa walimu wote wa wilaya nzima ya Ileje, tumepewa maelekezo hayo. Sasa yule utamchukulia hatua gani kama na rasi? Chukua hatua kwa huyu afisa elimu msingi aliyotoa maelekezo hayo kupotosha tofauti na serikali.
Sekondari kuwa ni afya elimu sekondari, sio msingi.
Mkuu, ni shule ya sekondari
Sawa, huyo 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 aliyotoa huyo achukuliwe hatua stahiki, atueleze muongozo huo kaupata wapi, kwenye serikali ipi. Kuhusu swala la pesa mbichi,